Pia kwa matatizo.
Asante.
Mzee, watazamaji wanaokutazama hivi sasa wanataka wajue kabisa kwamba marehemu ndugu yetu mpendwa Masumbuko kwako ni kama nani? Lakini ndio.
Ndio.
Kwa tunaomba uanze kwa kujitaja na jina pia.
Mimi naitwa Paulson H. Shombe.
Ndio.
Alafu huyu jamaa alianzia homa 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 hizi homa homa, ikaja ikafikia kipindi fulani akasema bwana nakohoa kikohozi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kusema nakohoa kikohozi, ndio ikaonekana sija akaenda kukata kalimi, akaenda kukata kalimi, ikaonekana siku moja ameenda kazini anakofanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya kufanyia kazi kule, nikasema bwana wewe mbona unakohoa kohoa, unatakiwa uende kazini kule, inatakiwa ufanye nini, unapakiliwa na mwenzio ili kusudi ya nani, wewe bado kifua kinaendelea.
Ndio.
Basi akapakiana na ndugu yake wakaenda kule.
Ndio.
Alipokwenda kule akarudi, aliporudi akafika kule, alikuja na dhahabu fulani akawa anapimia manga.
Ndio.
Fika pale jioni tena akasema mimi bwana nasikia tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo.
Sawa sawa.
Ah, vipi? Tulikaa mpaka saa 5 ya usiku.
Ndio.
Akaenda kulala kule kwake, kurudi kule kwake kwenda kulala. Basi kaonekana moja kwa moja mama yake nikamwambia wewe nenda kalale kule, mimi nitalala huko nyumbani.
Ndio.
Basi kufika usiku nikapigia simu, vipi?
Ndio.
Akasema naendelea vizuri. Kalala mpaka asubuhi. Kalala mpaka asubuhi, ikaonekana moja kwa moja akaamuka kwenye saa 3.
Ndio.
Saa 3 akarudi tena kibandani kwake.
Ndio.
Kurudi kibandani kwake, basi akawa ameshinda pale, ameshinda mpaka muda kama huu.
Ndio.
Kufika saa 3 usiku ndio ikaonekana moja kwa moja mimi nilikuwa niko nyumbani.
Ndio.
Kumbe kifua ikambamba. Kumbamba kifua ikaonekana moja kwa moja akaja pale nyumbani. Ndio akawa anagaragara pale, anatapika yale mate, anakohoa, anakohoa. Basi ndio akasema, akapiga simu kwa mwenzake, bwana mimi nazidiwa.
Ndio.
Walipompeleka hospitalini, akasema nataka uende wapi? Chunya kama unapata gari.
Ndio.
Unapopata gari ndio itakuwa hivi. Baada ya hivi ikaonekana tuko hapa nyumbani saa 6:30 ndio tukapataga gari ya kufanya nini? Ya kwenda kumpeleka kule. Kule kasijia walifika saa 7 haijulikani. Basi ndio kifo chake kilivyotokea hivi.
Sawa sawa.
Ndio jana tumpigia kwenye saa 9 usiku. Ananipigia simu, bwana, hali ya Masumbuko sio nzuri. Nasema sio nzuri. Akanipigia madenga, akasema baba, kuku mwenzetu amsha tuache.
Da, pole sana mzee.
Asante. Ndio swala nililoliona kutokea pale.
Pole sana mzee. Mtazamaji unatutazama hivi saizi, huyu ndio baba mzazi wa marehemu Masumbuko Shombe au DJ Lamwai, ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana katika kila radio station, lakini pia na kwa televisheni mbalimbali sana. Alikuwa kama mtu masalamu maarufu sana. Pole sana mzee, lakini pia tunashukuru kwa ushirikiano wako. Pole sana mzee. Naomba pia uwape ratiba ya mazishi watu wote na wadau na marafiki zake ambao wanatamani wahusike katika mazishi hayo, itakuwa ni lini?
Mazishi hayo ilikuwa tufanye leo, nikaona haiwezekani kufanya leo sababu mtu wenyewe amekufa, nani mambo yasiyofahamika. Ikaonekana ndio mazishi tutafanya kesho, kwa sababu walimtoka kule wamemchoma shindano, inaonekana labda kwenye saa 6 hivi, sababu mtu asije kanani alikufa saa 9 usiku, inaonekana moja kwa moja ndio inaonekana kesho wahi na sanduku saa 6 itakuwa tayari mazishi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana mzee kwa ushirikiano wako. Mtazamaji wa SYV TV, ratiba kamili ya mazishi ni kesho siku ya Jumatano kuanzia saa 4 ndipo ambapo yatafanyika mazishi hayo katika sehemu ya Matundasi wilayani Chunya, huko ambapo alikuwa anaishi mdau huyu mkubwa wa media anajulikana kwa jina la Masumbuko Shombe au DJ Lamwai. Asante sana mzee kwa ushirikiano wako. Haya, pole.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.